Pastor John Kagoro is speaking now.
Shalom, shalom mwana wa Mungu. Karibu katika mafundisho ya utakatifu na njia ya kweli na haki kwa ajili ya uzima wa milele. Siku ya leo natamani niongele kwa habari ya TikTok. Jua watu wengi tunafuatilia TikTok sana, tuna mitandao mingi ya simu tunayo kwenye simu, kuna Instagram, kuna Facebook, Twitter, YouTube. Leo nataka niongee na TikTok users. Najua sasa hivi tu TikTok imekuwa maarufu sana, very very famous. Kwa hiyo kama mtumishi wa Mungu, ninachokifahamu na ninachofunuliwa na Mungu, ninavyofundishwa kwa kupitia mafunzo mbalimbali, najaribu kuwafunulia watu siri mbalimbali ambazo zimejificha katika vitu fulani na Wakristo wawe makini. Sasa leo nataka uiangalie hiyo logo ya TikTok hapo. Hiyo logo ya TikTok ukiangalia ni kama D fulani, lakini ukigeuza mbele nyuma, hiyo ni sita, yani it is 6. Lakini ilivyokaa hiyo logo ya TikTok ni kama D imegeuzwa hivi, imekuwa curved D, lakini kiuhalisia hiyo ni sita. Sasa nimewafundisha kwamba shetani huwa anatumia coded signs, yani anatumia coded symbol, alama za kuficha sana ili Wakristo wasijue mipango yake, lakini Biblia inasema hatukosi kujua hila za shetani. Kwa ukiona hiyo logo ya TikTok hapo imejicarve kinamna fulani, lakini hiyo ni sita in reality. Na wale watu ambao wanajua kanuni za ufalme, sita ni herufi ya uasi, rebellion, ni herufi ya kumpinga Kristo, antichrist. Ndio maana ni 666. Kwa hiyo hiyo sita ina maana yake. Kwa watu wote ambao mnatumia TikTok mwe makini sana, kwa sababu ni mtandao ambao nyuma yake una fumbo la mpinga Kristo. Na hili neno TikTok unagundua kwamba ni mlio wa saa, tik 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 tik, ni mlio wa saa. Ndio maana utakuwa uwe makini sana, usipoteze muda wako kwenye TikTok, kwa sababu nyuma ya TikTok app lipo pepo ambalo linatafuna muda wako wewe na maisha yako. Tafuna muda wa kusoma neno, tafuna muda wa kusoma kuhubiri Injili, tafuna muda wa kusoma Biblia. Inatafuna TikTok hiyo, inatafuna. Yako mapepo ya vichekesho nyuma ya TikTok. Watu wakiingia TikTok wanacheka cheka tu, na nikwambie watu walioko TikTok wengine sio wanadamu. Sio wanadamu kwa sababu kuna watu ambao katika miili ni wanadamu, lakini katika ulimwengu wa roho ni mapepo. Wana akaunti zao TikTok, wanafanya vipindi vyao viende viral, kuna vitu wanavipromote. Kwa hiyo ninakuomba mwana wa Mungu, jilinde na TikTok. Angalia sana hiyo TikTok. Roho wa Mungu anakushuhudia uendelee kutumia au uifute. Sitakwambia kwamba kutumia ni dhambi au sio dhambi, lakini jifunze, nyuma yake kuna 666. Kaa na Mungu wako, muulize Roho Mtakatifu, niendelee kutumia TikTok au nisiendelee? Akikuruhusu, tumia kujenga ufalme wa Mungu. Akikukataza, futa account, futa kila kitu ulichokianzisha huko, na utaingia uzima wa milele. Nalibariki na kulitukuza jina la Bwana. Ubarikiwe wewe uliyesikia ujumbe huu. Amen.